Andika. Unahitaji macho ya rohoni ili kuona ulimwengu wa roho. Unahitaji macho ya rohoni ili uweze kuona ulimwengu wa nini? Wa roho. Watu wa Mungu, ulimwengu wa roho hatuuoni kupitia macho ya nyama. Ulimwengu wa roho tunauona kupitia nini? Macho ya rohoni. Na ndio maana mchawi aliyeko hapa anaweza akamwangalia mtu ambaye yuko Marekani na akamwona vizuri, kwa sababu hatumii jicho hili la kawaida. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna mahali unafika alafu mtumishi aliyeko mbele anakwambia wewe ni fulani, unatokea sehemu fulani, wewe ni kabila fulani, anakwambia kila kitu. Hajakuona kupitia macho haya, yale macho ya ndani. Maanake macho ya ndani ninaweza nikaingia nikamwona mzee hapa, yaani alipokuwa na mwaka mmoja nikamwambia alikuwa na sura fulani, alipokuwa miaka 5 alisoma shule fulani, alikuwa sehemu, kuna siku ulienda sehemu fulani, kuna siku uligombana na mtu fulani, yaani nikamwambia kila kitu. Ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa. Sasa hayo macho ndio tunayotaka sisi sasa, kwa sababu wachawi wameshaweza hiyo eneo, hiyo sayansi wanayo sayansi ya kujua huyu mtu yuko wapi sasa hivi, huyu mtu ametoka familia gani. Yaani mchawi unaweza ukutana siku moja, siku ya kwanza hapa akajua huyu jamaa anatoka familia ya kitajiri, sasa ni mvuruge vuruge ili asiwe tajiri kama ndugu zake. Yaani akishakuwa tu ameshakujua. Sasa hayo macho ndio ambao natamani kwa nguvu za Roho Mtakatifu Mungu atupe neema tuwe nayo katika jina la Yesu, na inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Tunatamani tumuombe Mungu sana atupe macho ya ndani, macho ya kuona vitu kabla havijatokea katika jina la Yesu. Kwa nimesema njia ya kwanza Mungu anazungumza kupitia ndoto. Njia ya pili Mungu anazungumza kupitia maono. Kuna tofauti ya maono na ndoto. Bwana apewe sifa. Maono unaweza tu uka umekaa hapo, alafu kuna kitu ukaanza kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Hayo ni maono, hiyo sio ndoto. Unaweza ukawa umetulia sehemu, umekaa tu kidogo, unashangaa umehamishwa ufahamu. Ile sio ndoto, yale ni maono. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu pia huwa anazungumza kupitia nini? Kwa chochote kabla ya kutokea. My friend, kama wewe ni mtu wa rohoni, alafu una mume, alafu mume wako ameanza kutoroka, ameanza kwenda nje ya ndoa, lazima tu utajua. Yaani hauhitaji evidence mpaka umfumanie guest. Kama ni mtu mwenye macho ya rohoni, unaona ndani, yaani utaona tu, utaona tena hata kabla hajaanza hiyo biashara utaona. Utamwambia mume wangu, kuna kitu nimeona, kuna roho inakutafuta, utaona. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.